Kwa jina naitwa Rehema Gustav Mwinuka, ni kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Dar es Salaam. Sisi Wizara ya Ardhi tupo hapa katika viwanja vya Sabasaba ya 49. Tuna banda letu la wizara ambapo tunatoa huduma mbalimbali ambazo tungependa kuzielezea kwa wananchi. Endapo mtu ana shida ya kupata huduma yoyote kati ya tutakazozielezea, basi aweze kupata huduma katika banda letu. Katika banda letu la Wizara ya Ardhi, mwananchi anaweza kuja kupata huduma ya kupatiwa hati ya kiwanja chake, na anatakiwa awe amekidhi vigezo, kwa maana ya kwamba amejaza fomu zote zinazotakiwa pamoja na kuambatanisha viambatanisho ambavyo vinatakiwa. Mtu ambaye ana kiwanja tayari kimepimwa anaweza akaja katika banda letu akajaza fomu ya maombi ya hati, tutampa na fomu nyingine za kwa ajili ya kuhakiki mipaka, atajaza, ataambatanisha kitambulisho chake cha NIDA pamoja na mkataba wa mauziano ya hilo eneo ambalo amekuja kuliombea hati, kwa sababu ni lazima mtu athibitishe eneo amelipataje na ni lazima awe Mtanzania. Ndio maana tunalazimu kumtaka huyo mtu alete kitambulisho cha NIDA pamoja na huo mkataba wa mauziano. Labda niwasisitize sana wananchi ambao wanamiliki viwanja vilivyopimwa na wana hati au ofa kulipa kodi zao za ardhi. Kodi ya ardhi inalipwa kwa mujibu wa sheria. Kushindwa kulipa kodi ya ardhi kunaweza kukapelekea miliki yako kufutwa. Hati yako inaweza ikafutwa na kiwanja kikatolewa kwa mtu mwingine kwa kushindwa tu kulipa kodi ya ardhi. Lakini vile vile usipolipa kodi ya ardhi inapelekea mtu kupata adhabu. Ila adhabu inaongeza mzigo. Kwa hiyo ni vyema mtu kila mwaka wa fedha unalipa. Kwa mfano sasa hivi tupo kwenye mwaka wa fedha 2025 2026. Hii ni Julai, ndio kipindi ambacho wananchi wanatakiwa waje kulipa kodi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waje kupata makadirio yao ili kuepuka hizo penalty ambazo zinaongezea mzigo, lakini pia wanahatarisha usalama wa miliki zao kwa sababu zinaweza zikafutwa. Tupo halmashauri zote pamoja na ofisi ya mkoa. Lakini ukiacha hivyo, tuna mabaraza ya ardhi. Kuna watu wana kesi zao kwenye mabaraza, kesi zimechukua muda mrefu, lakini wakifika hapa wanaweza kupata huduma, kwa maana ya kwamba kujua mashauri yao yapo wapi, yakafanyiwa kazi, kesi zao zikafika mwisho, wakaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo manispaa zote ziko hapa, ofisi ya mkoa iko hapa, mabaraza ya ardhi wapo. Tupo pia na watu kutoka Dodoma, chuo cha ardhi Tabora kipo. Tupo na kampuni pia za upimaji, kuna wawakilishi hapa. Kwa hiyo watu wanaweza pia wakapata huduma kutoka kwenye kampuni za upimaji. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana wananchi katika banda letu. Huduma zimeanza kutolewa na tutakuwepo hapa mpaka maonyesho haya yatakapofungwa. Tunawakaribisha sana.
Naitwa Laurent Joachim Mswani, mratibu wa urasimishaji mkoa wa Dar es Salaam. Tuko hapa katika banda la Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kama mratibu wa urasimishaji niko hapa kwenye dawati langu kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuhusiana na mambo mbalimbali ya urasimishaji. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tuna jumla ya mitaa 270 ambayo inarasimishwa katika manispaa mbalimbali, manispaa zote tano, ambapo miradi mbalimbali ya urasimishaji inafanyika kwa ngazi ya mtaa na inaratibiwa huko manispaa, ngazi ya mtaa na manispaa. Hali halisi ya upangaji katika miradi ya urasimishaji inaendelea vizuri kwa sababu mpaka sasa tunavyozungumza, kwa mkoa wa Dar es Salaam tumeshapanga viwanja jumla ya 673,000, ni sawa na asilimia 92 ya mitaa yote ambayo inatakiwa ipangwe na ipangwe, ipimwe na imilikishwe. Na kwa upande wa upimaji pia kwa mitaa yote jumla tushapima jumla ya viwanja 203,000, ambapo hawa wananchi wanatakiwa mmoja mmoja waweze kufika katika ofisi za manispaa au waweze kufika hapa Sabasaba katika banda letu la Wizara ya Ardhi ili waweze kupata fomu na kujaza na kupata hati miliki zao. Kwa wale ambao wameshapangiwa na kupimiwa, ambayo kwa jumla kwa mujibu wa taarifa zetu tuna viwanja 200,000 na tunawahamasisha. Najua kwa ngazi ya mitaa kuna ile waratibu wa urasimishaji, kamati zile za urasimishaji zimewapa taarifa wananchi. Kwa hiyo hii ni fursa pekee pia kuja hapa Sabasaba kwenye hili banda la Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Kuweza kuanza taratibu za umilikishwaji, na wataalamu wote kama mnavyoona tuna wataalamu wa ardhi ngazi ya manispaa, ngazi ya mkoa, wizara na ngazi ya kitaifa Dodoma. Wote wizara iko hapa, kwa wananchi wote wanahamasishwa waje kupata huduma hizi. Lakini sio hiyo tu, wanaweza kupata fursa nyingine ya kujua mambo mbalimbali kuhusiana na ardhi. Tunajua kwamba wananchi wengi wana uelewa mdogo kuhusiana na mambo ya ardhi. Kwa hiyo hii pia ni fursa pekee ya kuja hapa kukutana na wataalamu wa ardhi, wakapata elimu ya mambo mbalimbali ya ardhi ili waweze sasa kujua jinsi gani ya kusimamia ardhi yao, na pia wale ambao wanastahili kumilikishwa wamilikishwe.
Asante sana Wizara ya Ardhi kwa huduma yenu nzuri. Nimeipata hati yangu very fast, nimefuatilia kwa muda mfupi sana. Kwa wale ambao wanahitaji hati wafike katika banda, wafike Sabasaba waje wapate hati zao. Nawashukuru sana, Mungu awabariki.
Nimefurahi kufika hapa katika maonyesho ya Sabasaba. Nimefanikiwa kukabidhiwa hati yangu ya kiwanja changu ambacho kiko Dodoma. Shukuru serikali na shukuru Wizara ya Ardhi pia na shukuru kiongozi hapa kamishna kwa huduma ambazo wametupatia.
Majina naitwa Henry Benedicto Chonya, natoka wilaya ya Ubungo, kata ya Saranga, mtaa wa Upendo. Leo hii tarehe 4 nimefika kwenye banda la Wizara ya Ardhi kwa ajili ya kufuatilia hati ya kiwanja changu. Nashukuru nimepokelewa vizuri, yani vizuri mno, na huduma zao ni za haraka sana, wala ukai. Nilikuta watu wengi, lakini watu wanachukua dakika 4 wanapata huduma zao. Kwa kweli nishukuru sana serikali ya Rais Samia kwa utaratibu huu. Kama itaendelea hivi, kwa kweli kilio chetu cha urasimishaji na kupata hati zetu kwa kweli itakuwa imekwisha.
Jina naitwa Magdalena Benjamin Moyo, natokea Tuangoma Mbagala. Niko katika banda la ardhi kufuatilia malipo yangu ya kiwanja ninachoishi ambacho ni block 7 namba 228, na nimekuja kwenye banda hapa, nimekuta dada Pallangyo amenihudumia, nimepata kujua deni langu, lakini pia ameniandikia na control number. Kwa hiyo nikifika nyumbani nitachukua hela nikalipie ili niweze kukaa kiwanja kilicholipiwa kwa usalama zaidi. Umuhimu ni mwingi kwa sababu kiwanja kishalipiwa kinakuwa kina usalama zaidi. Hata siku ikitokea mathalan serikali itasema ameni hapa, muhamie sehemu nyingine, labda tunataka tujenge hospitali, mtalipwa kwa sababu mmelipia.
Kwa kweli umuhimu wa kuwa na hati una faida nyingi. Ya kwanza unajihakikishia we mwenyewe kwamba unamiliki ardhi yako. Lakini ya pili pia inakutoa kwenye umaskini wa kuhangaika uende wapi, wakati hiyo hati unaweza ukatumia ukapata mkopo wa kuweza kuendesha biashara aina yoyote bila tatizo lolote. Kwa hiyo watu kupata hati wazingatie sana, ni jambo muhimu sana, ni jambo zuri na ni jambo la faida sana.
Mimi naitwa Lilian Kalage, ni mkazi wa Ununio. Huduma za hapa nilivyoziona kwa kweli ni nzuri. Ukifika pale mlangoni unapokelewa vizuri, unaongozwa na sehemu. Kwa mfano nilipofika nikaelezea wilaya yangu, nikapelekwa kwenye wilaya yangu. Nilipofika pale nikapewa namba ambayo nilipeleka, nikaelekezwa kwenda kwenye sehemu ya mkoa. Mkoa sasa hivi nimekwenda sehemu ambayo napaswa kupata hati. Kwa hiyo huduma ziko vizuri, kuna utaratibu mzuri, wamejipanga vizuri na pia maelekezo ni mazuri, yani hakuna usumbufu wa kwangu mimi, yani imenipunguzia sana, kwa sababu kwa mfano upande wa hati nilikuwa nimeambiwa niende kwa kamishna. Sasa nikiambiwa niende kwa kamishna naanzia wapi? Kama mwananchi wa kawaida, yule mlolongo wa pale ardhi inakuwa ni shida. Lakini hapo unaelekezwa tu hapo, hicho kibanda hapo ndio kwa kamishna. Kwa hiyo unakwenda unapata huduma moja kwa moja. Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa rahisi sana kuliko kwenda kule maofisini.
Nimefurahi sana yani kupata hii hati kwa hii huduma mlioweka hapa inatusaidia sana yani kwa sisi ambao ni watumwa wa kazini. Yani siku kama hizi za Sabasaba ndio zinakuwa kama faraja kwetu, lakini tunaomba muendelee hivi hivi kwa spidi hii hii. Yani nimekuja leo na ndani ya dakika 10 nimeondoka na hati yangu. Ni kitu cha ajabu, lakini kwa ardhi sio kitu cha ajabu, ni kazi ambayo mnaipiga kwa wingi. Nashukuru sana, asanteni sana.